Kuna mengi sana ya kuzungumza, mengi sana. Tukisema tuyazungumze yote hatutakuwa na muda wa aina hiyo. Naomba mniruhusu niseme machache sana, kwa sababu hii ngoma lazima ilale leo Karatu, na lazima ipite Bashnet, ipite Mbulu mjini, alafu tuende na Karatu tukamalizie mkutano wetu wa leo. Kwa hiyo nitasema machache ndugu zangu. Ndugu zangu, kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunazungumza mambo makuu matatu. Tunazungumza uhuru wa wananchi, tunazungumza haki za wananchi, tunazungumza maendeleo ya wananchi. Uhuru wa wananchi kwa sababu wote mnafahamu katika hii miaka mitano uhuru wetu wa kuzungumza, wa kutoa maoni yetu, wa kukosoa, wa kuamua mambo yetu ya moyoni umekwenda. Leo hii ni vigumu kumzungumza Magufuli kuliko ilivyo kumzungumza Mungu aliyetuumba. Wananchi tumekabwa kona kuzibwa midomo. Vyombo vyetu vya habari vimekabwa kona kuzibwa midomo. Bunge limekabwa kona kuzibwa midomo. Mahakama zimekabwa kona kuzibwa midomo. Kila mmoja wetu katika nchi yetu amekosa uhuru ule ambao tunaambiwa upo kwenye katiba yetu. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru katika ilani yetu ya uchaguzi. Usipokuwa na bunge imara, balaa kwa wananchi. Usipokuwa na vyombo vya habari imara, watawala watafanya mambo maovu hayatajulikana. Tunahitaji uhuru. Mwalimu Nyerere alisema huwezi kuwa na maendeleo kama hauko huru. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru. Hilo la kwanza. La pili, la haki. Nchi yetu sio ya haki tena, sio ya haki tena, na nyie mnafahamu. Kila mmoja wetu amepigwa. Ukiwa mkulima umepigwa kwenye mazao yako, ukiwa mfanyabiashara umepigwa kwenye biashara yako, ukiwa mtumishi wa serikali, wa sekta ya binafsi, hata hawa mapolisi wetu miaka mitano wamepigwa nyongeza zao za mishahara, miaka mitano. Wanajeshi wanaolinda mipaka yetu miaka mitano wamepigwa nyongeza zao za mishahara, na watumishi wengine wote nchi nzima. Sasa nani ambaye amebaki salama? Wanafunzi wamepigwa, kila wafugaji wamepigwa. Nimetoka mikoa ya ziwa, ya kanda ya ziwa, ni kilio kitupu. Sasa ndio maana tuzungumza habari ya haki za wananchi, kwa sababu nchi haitendewi haki, na kama wananchi hawatendewi haki, nchi haiwezi ikainuka. Nyie mnafahamu imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, haki huinua taifa. Kama hakuna taifa, kama hakuna haki, kama hakuna haki, taifa haliinuki. Sawa sawa. Hebu fikiria wafanyakazi zaidi ya 13,000 waliofukuzwa bila sababu yote ya maana na serikali hii. Fikiria na familia zao na watoto wao na ndugu zao wanaowategemea, wana hali gani? Fikiria wale wote ambao wameumizwa na utawala huu. Ndio maana tunazungumza habari ya haki, tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, ndugu zangu, kwa sababu kuna namna ambayo serikali hii imefanya matumizi ya pesa zetu kwa namna ambayo haitusaidii sisi chochote. Nimetoka Chato wiki hii, Chato kwa Magufuli. Chato. Ngoja. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini. Kila mtu anafahamu Magufuli amejenga uwanja wa ndege wa Chato, au sio? Wengi hamfahamu, lakini tawaambieni, anajenga na uwanja wa michezo kijijini Chato wakati hamna hata timu ya mpira pale. Sasa mnanipata? Kuna uwanja wa ndege wa kimataifa Chato, kuna uwanja unajengwa utakao kuwa bora kuliko mwingine wote nchini. Kuna majengo makubwa ya benki hayafanyi kazi yoyote, benki wamefunga kwa sababu ya biashara, lakini Chato hakuna maji ya kunywa. Hakuna.
Maji. Kama unapita Singida mahali pengi utaona watu wamepanga yale madumu ya jaba yale, wanasubiri maji. Hali ndivyo ilivyo Chato iliyoko pembeni ya ziwa Victoria. Kwa wamejengewa kiwanja cha ndege ambacho anayekitumia ni rais na ndugu zake peke yake, halafu wao hawana maji ya kunywa. Ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Ukijenga kiwanja cha ndege namna hiyo wakati watu hawana maji, hayo sio maendeleo. Mnanipata? Ukijenga uwanja wa ndege wa mabilioni wakati watu hawana maji, hawana huduma za afya, hayo sio maendeleo. Nyie nalalamika hapa, hatujai kuwa na lami Hydom. Ni kweli. Itakuwaje? Lami itakujaje Hydom kama pesa inaenda kujenga uwanja wa ndege Chato? Vituo vya afya vitapatikanaje kama badala ya kupeleka pesa kwenye vituo vya afya tunapeleka kwenye kujenga uwanja wa michezo ambao hakuna mtu yeyote anayeuhitaji? Ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Mnanifahamu? Wafanyakazi wa nchi hii wamenyonywa kweli kweli. Miaka 5 rais hakuna nyongeza mshahara. Anaulizwa sasa, anajenga madaraja, nanunua ndege, najenga reli. Nani aliyewaambia kwamba ili ujenge reli lazima watu wafe njaa kwanza?